Wale wengine wakawa wanarudi kule ofisini walikokuwa ili waende wakarudishe fomu. Wakafika darajani wakakamatwa tena, baada ya dakika 10 wakamatwa tena, wakabebwa wakapelekwa kituoni, kituo cha polisi. Hawakuingizwa ndani, wakapelekwa nyuma ya kituo ambako alikuwepo diwani wa CCM wa kata ya Patimbo na viongozi wa CCM wa wilaya, wakapelekwa pale. Tukapata taarifa tena wagombea wetu wamekamatwa, viongozi wetu wakarudi polisi, hawakuwaona. Baada ya kutafuta wakaja kugundua wako nyuma ya kituo cha polisi, wako na diwani na viongozi wa CCM wa wilaya. Diwani akakimbia na viongozi wa CCM wakakimbia. Walipotolewa pale kwenda kurudisha fomu, muda ulikuwa umeshaisha. Maana yake polisi wa Kiteto wanafanya ukungwi wa CCM, wanakamata wagombea wetu kuwapelekea CCM, wakanegosieti nao. Huyu OCS wa kituo cha polisi cha poli namba 1 kwenye kata ya Patimbo anaendelea kuwa kwenye ofisi ya serikali kwa sababu gani? OCD wake anajua, maanake viongozi wetu wamekwenda kwake kulalamika mara mbili. OCD anajua, halmashauri ya Kiteto wanajua, na ndiye wanayeshirikiana na madiwani na mbunge wa CCM kufanya hayo mambo, na yamefanya kwenye kata ya Patimbo watu wengi hawakuweza kurudisha fomu. Lakini mfano mwingine, mkoa wa Tanga, amesema nani mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, lakini siku ya kurejesha fomu kwenye wilaya ya Kilindi, halmashauri ya wilaya ya Kilindi, kwenye kata mbili tofauti, kata ya Kwediboma kijiji, kata ya Kwediboma kijiji kinaitwa Kwediboma ni kata, lakini Kwedigole, kijiji cha Kwedigole, wagombea wetu wamekwenda kurejesha fomu. Msimamizi msaidizi akawaambia subirini kidogo hapo nje, akakusanya vitu vyake, akafunga ofisi, anaondoka. Wanamuuliza unakwenda wapi? Anaenda. Wanamfuata, akaanza kukimbia, akakimbia akaingia porini. Wakatupigia, tukahangaika sana kumpata mkurugenzi, yuko Songe, akatuma afisa uchaguzi akaenda mpaka Kwediboma kwa ajili ya kwenda, na baada ya kupambana nao sana, kwenda kupokea fomu za wagombea wetu. Lakini kata nyingine walifunga ofisi na watu hawakurudisha fomu. Hiyo ni jimbo la Kilindi, nani, halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Wilaya ya Pangani, wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani kuna kata ya Kipumbwi, kijiji cha kwa Kibuyu. Huyu bwana uteuzi kwa mujibu wa kanuni ya 18 kanuni ndogo ya kwanza inasema uteuzi wa wagombea ufanyike siku 19 kabla ya siku ya kupiga kura, ambayo ukichukua 27 ndio siku ya kupiga kura, ukitoa 19 unapata ngapi? Unapata ngapi? Unapata 8. Maana uteuzi unatakiwa ufanyike tarehe 8 mwezi huu. Yule mtendaji wa kata ya Kipumbwi Pangani kule, yeye tarehe 2 asubuhi akabandika fomu za wagombea wa CCM peke yake. Viongozi wetu wakapata habari kwamba hawa jamaa wamebandika fomu za CCM peke yao. Kwa maana hiyo tayari, manake kama kuna wagombea wa CHADEMA na wagombea wa CCM umeamua kuwateua, hata kama umekosea kanuni, ukiamua kuwateua unawateua wote, hata kama kimakosa, sio? Lakini alibandika fomu za wagombea wa CCM wote, fomu za wagombea wa CHADEMA hakubandika hata moja. Waliposikia viongozi wetu wakaenda wakamuuliza, kwa nini fomu za wagombea wetu hazipo hapa? Akawaambia amekosea, wanatakiwa kuteua tarehe 8 sio tarehe 2.